Niseme asante kwa mwenyekiti wa wafanyabiashara Martin Mbwana katika namna ya kipekee kabisa akitushirikisha kwenye moja ya miradi mikubwa inayopatikana jijini Dar es Salaam, manispaa ya Ubungo. Hili ni soko kubwa la kisasa kabisa likitajwa kujengwa kwenye stendi ya zamani ya Ubungo ya mabasi ya mkoani, na hapa ndipo mahala ambapo lilipo soko hili. Frame zikitajwa ziko nyingi sana hapa kwa ajili ya Watanzania kuweza kufanya biashara zikiuzwa na kupangishwa. Mimi Babu Zembwela nimeona nisisimuliwe tu hii hapa, nikiwa nimekuja moja kwa moja kutembelea na kushuhudia mradi huu mkubwa katika utawala huu hapa wa Rais Samia, na serikali imeufanya mradi huu wa wawekezaji kati ya wawekezaji na manispaa ya Ubungo uweze kufanyika hapa. Nikwambie tu ukweli na bayana, soko hili kubwa kabisa la kisasa liko humu ndani. Nimeongozana na mtangazaji mwenzangu Gerard Ando, tutakuwa naye katika safari hii kuweza kuangalia mradi huu hapa. Kama wanahabari tuweze kuwapasha Watanzania serikali ya Mama Samia inachokifanya katika kuwekeza kwenye miradi mbalimbali hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu sana, hapa ndio reception kwenye ofisi zetu zilizoko site, na hii ndio East Africa Commercial Logistics Center, ndio eneo la site ambapo hapa ndio kwenye ujenzi wa majengo makubwa mazuri ya kisasa. Soko la kimataifa linapatikana Ubungo stendi ya zamani, ndio hapa. Na soko lenyewe ndio hili hapa, naomba nionyeshe, tumeliweka kwenye mfumo wa digitali. Ni soko lenye ghorofa tatu kama unavyoona, na juu kabisa ni parking. Ni soko la kisasa la kimataifa, na hapa unapoona ndio ground floor. Maduka karibu yote yanakaribia kujaa. Hii yote unaiona ni maduka ambayo watu wameshanunua tayari. Hapa unaona first floor, maduka yenyewe karibu yanajaa, na hii unaona yote ilibaki nyeupe nyeupe ni maduka ambayo watu wamefanya kama kubuku, lakini nyekundu yote wameshanunua. Na hiyo ndio second floor, maduka yanaendelea kukimbizana, watu wanakimbizana kwa wingi kuja kuchukua maduka hapa, na wote wanaochukua maduka ni wazawa. Mpaka dakika hii wengi wanaochukua maduka hapa ni wazawa. Na hii ndio third floor ambayo itakuwa ni parking yetu. Hii ndio parking ya kisasa, magari yatakuwa yanapita kwa chini, yanakuja kupaki juu kabisa kwenye floor ya juu, ndio parking. Itakuwa na sehemu pia za baa na sehemu za mapumziko.
Huu mradi tunategemea kukamilika mwaka gani?
Huu mradi guarantee iliyowekwa pale ni mwaka mmoja, na umeanza mwezi wa pili na unategemewa kuzinduliwa, kukamilika ni mwezi wa pili mwakani, lakini kufunga kila kitu maisi na mambo mengine mwezi wa sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tunategemea Rais wa China watakuja kuzindua mradi huu hapa Ubungo.
Huyu ni Martin Mbwana, mwenyekiti wa wafanyabiashara Tanzania, akitueleza kuhusiana na mradi mkubwa kabisa ambao unajulikana kama East Africa Commercial and Logistics Center, ukiwa unajengwa katika eneo ambalo zamani likifahamika kama kituo cha mabasi ya mikoani hapa Ubungo. Bwana Mbwana, sasa naomba tuongoze mimi na mwenzangu Zembwela tukaone kinachoendelea katika ujenzi huo, tukathibitishe hii ramani tuliyoiona hapa ni kweli ndicho ambacho kinafanyika huko nyuma. Je, ni kweli by mwezi wa pili mwakani tutakuwa tumekamilisha? Je, ni kweli mwezi wa nne Rais wa China na Mheshimiwa Rais Samia watafungua mradi huu? Tafadhali tuongoze tukaone kinachoendelea nyuma ya pazia.
Kwa hiyo ni soko ambalo limeunganisha phase tatu, ni kuna moja, kuna mbili na tatu ni ile pale.
Hii ni ya tatu, hii ni moja, hii hapa moja, hii mbili na hiyo ndio tatu.
Hii ni ya tatu. Ya tatu ile pale.
Sawa sawa.
Tunaposema soko la kimataifa, ukiangalia kuna maduka 2200 yatapatikana eneo hili hapa.
Maduka 2000
Maduka
2200.
na ningependa baadaye utueleze vizuri unaposema maduka 2200 unamaanisha nini? Ni maduka ya nini na yatakuwa yanafanya kazi katika utaratibu gani? Ukisema maduka na nikiona hapa maduka 2200 napata mawazo ya haraka haraka.
2200.
Tupande juu labda pengine utuonyeshe vizuri zaidi tuweze kupata picha kamili kinachoendelea hapa, au tuende kwenye mradi kwa tukaangalie.
Sawa. Tuone kwenye mradi kutoka tupande kwa juu hapa.
Sawa.
Nikiangalia soko hili ni modern, ni soko ambalo la kipekee kwa Afrika Mashariki. Nairobi hamna soko kama hili. Uganda hamna soko kama hili. Kwa Afrika Mashariki na Kati wanavyodai, kwa sababu tunategemea nchi za SADC ndio zitakuwa zinahudumiwa zaidi.
Sasa tumeona hapa Wachina, na hebu tufafanulie wewe kama mwenyekiti wa wafanya biashara, ni eneo la Wachina peke yao ama ni uwekezaji kati ya Tanzania na China?
Yeah. Huyu wa China ni wawekezaji.
Hili ni eneo la Ubungo, halmashauri ya mji wa Ubungo, halmashauri ya Ubungo, na wanalipa rent. Na wameanza kulipa rent kuanzia sasa hivi wanapoanza ujenzi. Sio kama mpaka jengo limalizike. Kuanzia sasa hivi walipoanza ujenzi wameanza kulipa rent, na baada ya jengo likishakamilika wataanza kulipa rent, na nafikiri itapanda kidogo kutokana na income wanayoipata pale. Wale ni wawekezaji, lakini sisi wazawa tumesimamia uzawa zaidi. Tunachoangalia pale, hatupendi kuona Mchina anafanya kazi za kiufundi ambazo mzawa anafanya. Vile vile pale kwenye biashara, tunataka tuone anayefanya biashara ni Mtanzania mzawa, yuko na duka anauza duka. Ndio maana tunawahimiza sana Watanzania, pamoja na kwamba wanaona mradi huu ni wa China, lakini huu mradi sio kwamba Mchina ataondoka nao. Amepanga kwa muda fulani, ule muda ukiisha wataukabidhi kwetu.
Upatikanaji wa frame ukoje hapa?
Upatikanaji wa frame ni urahisi. Kuna ofisi iko pale Ubungo, pale Ubungo Plaza, na kuna ofisi zingine ziko hapa site. Huduma imesogezwa mpaka hapa site. Unakwenda unachagua aina ya bidhaa ambayo unataka kuuza, kwa sababu frame zenyewe zimeangaliwa na bidhaa. Kama ni nguo ina flow yake. Hili ni soko ambalo ukitaka kwenda kununua mashati, suruali ina sehemu zao. Ukitaka kwenda kununua mabeseni au kitu fulani ina sehemu zake. Ukitaka kwenda kununua makapeti ina sehemu zake. Kwa hiyo unaenda pale unaangalia biashara yako ni biashara gani. Unakuja pale unaiangalia, unaangalia na size ya frame unayotaka. Na unachagua na eneo unalotaka. Kwa sababu kuna eneo lingine liko pembeni za korido kubwa, kuna eneo lingine pembeni ya korido ndogo. Kwa hiyo kila eneo na bei yake ni tofauti.
Kila eneo na bei yake.
Na malipo yanafanyikia,
Tofauti. Pale pale site.
Sawa.
mnalipia
Now,
Ukifika pale unachagua, ukishapewa size unaenda benki una deposit hela, kwa sababu dunia leo ni cashless. Ukisha deposit unakuja na slip unaonyesha, wanakupa fedha, unasaini mkataba.
nimevutiwa sana na ninaposikia maelekezo ni jinsi gani ambavyo sehemu hii itamhusisha sana Mtanzania kwa maana ya mzawa, tofauti na dhana ambayo unaweza kuipata sasa hivi kufikiri kwamba pengine eneo hili ni kwa ajili ya Wachina, lakini binafsi na Bwana Zembwela tumehamasika kutaka kujua kwa kina zaidi, je, ni namna gani biashara itakuwa inafanyika hapa? Ninapoambiwa kwamba China imekuja Tanzania, mfanyabiashara wa Tanzania atapunguziwa gharama ya kwenda China kwa kuwa tu na sehemu hapa. Hii inakuwaje?
Tunafanya biashara hapa kwa kutumia hela yetu yenyewe ya Tanzania. Wachina wanakuja hapa Tanzania, wamechukua magodown, watatuuzia ukiwa hapa unaenda kununua pale godown. Pili, wataokoa muda. Umeenda benki umekopa hela, ukisafirisha iende China, ukaweke oda China, watengeneze kiwandani mwezi mmoja, wapakie mwezi wa pili, mzigo ufike hapo mpaka umalize kukomboa na kila kitu, kama wiki moja au mbili tayari. Unaenda unachukua pale Ubungo, unakopa hela benki muda huu, unaenda kuchukua mzigo wako pale pale na kuuza hapo hapo. Kwa ile muda wa kupoteza na kuweza kulipa ma interest kwa hasara haipo.
kwa maana moja au nyingine, kwa sababu ununuaji wa bidhaa China ni kwamba mimi naenda China, natembea eneo la mapochi, naziona pochi, nataka pisi zangu 150. Natembea eneo la t-shirt, naziona t-shirt, nataka pisi 200. Natembea eneo la viatu, naviona viatu, nataka pisi 500. Nizilipie China zije hapa. Huo utaratibu ambao nilikuwa naufanya China ndio utakaokuwa hapa.
Kwanza, haya maduka ni maduka ya sample ambao utakuja unaweka bidhaa yako unaangalia. Lakini pili, hutakuwa unapata shida ya kwenda kubadilisha hela ya Tanzania ije kwenye dola. Kwa sababu sasa hivi tunachokifanya, unachukua hela ya Tanzania, unaenda benki, unanunua dola. Ukishachukua dola, ile mabadiliko ya shilingi kwenda dola, kuna hasara unapata pale. Ukifika China wana hela inaitwa RMB au yuan. Uibadilishe tena kutoka dola, kwa sababu wale hawachukui dola, iende yuan. Ile mabadiliko ya hela kutoka dola kuja yuan, kuna hasara unapata pale. Ufike pale uweke mzigo kwenye viwanda kule ununue. Moja, thamani ya dola yetu ya shilingi yetu itaendelea kuwa stable. Lakini pili, ubora wa kile ambacho unakinunua. Kwa sababu ukija dukani hapa kwenye maduka ambayo ni sample, unaangalia, ukiangalia t-shirt hii ni nzuri, quality yake ni nzuri, unainunua hapo hapo. Lakini mambo ya kununua kiwandani, lugha tumepishana. Lugha yao wanaongea tofauti na Kiingereza. Mzigo unafika mpaka hapo unakuta thamani yake imeshuka. Amekuwekea kidogo bei, unasema chini chini. Hapa hamna cha chini chini. Umekuja dukani umeangalia mzigo t-shirt shilingi ngapi? 10,000. Umeilipia kwa hela Tanzania shilingi 10,000, umeichukua umemuuzia Mkongo. Kwa dola anatuletea dola. Kama mlivyoona tangu kule chini ni kwamba huu mradi umepakana na mwendo kasi, ndio ile pale.
Huu mradi umepakana na kituo kikubwa cha mwendokasi ndio kile pale, magari yatakuwa na paki pale, lakini unavyoona juu namna ya kwenda kupanda juu mpaka kufika kule, barabara ndio ile pale inapandisha inakwenda juu. Na kama nilivyowaambia, hapa ni ile stendi ya mkoa ya zamani, na ukigeuka upande wangu huu utaona daraja la Kijazi lile pale. Hapa Ubungo kwa Kijazi ndio pale, na ukiingia unaingilia kwa hapa mbele, na hapa ndo mabenki yale ambayo tulikuwa tumeelekeza pale chini ndio yatakuwa kwa upande huu, na yale maduka makubwa na mengine parking zile kubwa zitakuwa upande huu hapa. Naomba Watanzania, nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na balozi wa jengo hili, balozi wa eneo hili hapa, nimeweza kusimamia wazawa. Wazawa ndio wamekuwa mafundi hapa na wakusaidia wale wageni, ndio wamekuwa wale ma technician wachache ndio wamekuja kusimamia mradi huu, lakini asilimia kubwa ya hapa wanaofanya kazi kwenye mradi huu ni wazawa wa Tanzania na wengi wa kutoka Dar es Salaam. Naomba Watanzania wenzangu, hususan watu wa Kariakoo na Dar es Salaam hii, tuje kwa wingi tuchukue nafasi zetu hapa. Soko hili tulisimamie wenyewe, tutimize ile azma ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kusema Watanzania kwanza. Kwa hiyo hapa tusimamie wazao wa Tanzania, asije Mkongo, asije Mrundi, asije Mzimbabwe kuja kusimamia biashara hapa. Tunaweza na tushirikiane kwa pamoja tuweze kufanya biashara kwa pamoja. Ofisi ziko mbili, moja iko Ubungo Plaza pale na nyingine iko hapa hapa site. Tumeleta huduma hapa hapa site. Lakini mawasiliano ya haraka haraka unaweza ukapiga 0756 443 403, 0756 443 403. Nawakaribisha sana ndugu zangu wa Tanzania, tuwai tuchangamkie fursa, tufanye biashara wenyewe wazawa. Karibuni sana.
Wasafi TV.